Vitu tumeenda tunarisishana vitu kizazi hadi kizazi, and we are almost becoming a wasted generation. Kwa sisi imesha catch up na sisi. Kwa wale ambao wako 20s wanaweza waka avoid. Kijana kama una miaka 20, shangazi yako, baba yako, mama yako, bibi yako wanaweza wakawa wote wana smartphone, wanaangalia udaku, nani kakutwa gesti ipi na nani. That's crap. Chunga sana vitu vinavyoingia kwenye moyo wako, na ndio maana watu wazima sasa hivi ukiangusha sufuria chini au sinia ya bati, anashtuka mpaka anang'aka, because amekula sana udaku, moyo wako unaenda resi. Ondoka kwenye huo ugonjwa. Dawa iliyopo, ingia kwenye peji zote zinazohusu udaku, umbea, unfollow, block, delete, ondoka. Hii ni kwa ajili ya afya ya moyo wako na amani. Yani it's better tutengeneze kizazi kipya, generation free kutoka udaku na umbea. Unajua kuna problem, huwa tunaamini kwamba si wabongo tunapenda sana umbea. Kijana wa miaka 22, 23 unayetafuta bachelor degree or masters degree, inahusika nini na msanii mmoja delusional aliyekutwa nyumba ya kulala wageni? What is interesting mle? Yani ili uwe kijana unajua kuna watoto ambao wamepeleka kisukari na pressure kwenye familia zao, laana ambayo ilikuwa haipo because ya roller coaster ya maisha ya panda shuka. Yani unamuona masaa yote na makucha amechonga, anaenda yani kutoka hapa mpaka feri. Pip, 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 yani anakula. Unajua what you read and what you hear ina maamuzi makubwa sana kwenye afya ya moyo wako na akili yako. Yani unaenda tu kaachwa, kavishwa pete, kanunuliwa range, mtoto wa kiume. Toka kwenye hizo kurasa. Kwa sababu gani? Hizo kurasa nyinyi ndo mnazipa mtungi wa oxygen. Ng'oa mtungi wako wa oxygen, ondoka uone kama itabaki ICU.
Tunaambiwa kwamba muda uko upande wetu bado, time is still in your side, na shetani ni muoga, anakuogopa. Ulizeni wachungaji, ulizeni mashehe, kuna limits kati ya shetani na wewe binadamu. Kwa hiyo kiasi kwamba anakuogopa kwamba hawezi kukugusa kufanya vitu fulani, kwa anachofanya ni anatengeneza trade. Wewe sisi vijana tunakimbizana sana na pesa, kwa hiyo yeye ana trade kitu ambacho unacho precious umepewa na Mungu, muda versus hizo pesa. Kwa hiyo be very careful, na kuna trade hapo. Yuko radhi kutumia pesa kuchukua muda wako ambao Mungu amekupa. Be very careful. Au nakosea?
Shetani ameplant mawakala wamejaa social media mpaka TikTok. Tafuta hela, tafuta hela. Mtu yote mwenye muda shetani anamuogopa. Shetani amuogopi mzee wa miaka 80, ila anamuogopa sana kijana wa miaka 20. Because huyu kijana anaweza taka upindue ufalme wenyewe wa shetani.
Yeah.
Kwa shetani alichoamua ni kuexchange pesa na muda wa kijana. Kwa hiyo huku kakuwekea watu wa kukwambia tafuta hela, tafuta hela, tafuta hela, tafuta hela. Unajua kuna mtu ambaye Mungu huwa hangaiki naye na shetani hangaiki naye. Unamjua mtu? Mtu mvivu.
Yeah.
Shetani hana shida naye, Mungu hana shida. Yupo, huyo yupo. Upande wote utakaotaka Kwa hiyo shetani anadili na vijana now.
Iko neutral.
Ule muda ni precious, ni muda wa kuplan, ni muda wa kuprosper, ni muda wa kuangalia vitu vyako kuviweka sawa. Kwa shetani amekuja na trend mpya ya kuwafanya hawa vijana wa invest akili zao kwenye pesa sifu. Maisha yanaanza na kuishia kwenye hela. And mwisho wa siku anajikuta time out. Kwa mfano, kwa mtoto wa kike amemwambia sleep na wanaume wote wenye hela. So he's busy dealing na men ambao wana hela, lakini kote ataishia kuumizwa kwa sababu wote wamemnunua. Umeelewa? Kwa mfano mwanamume yani kakupa namba, umempa namba. Mmeanza mawasiliano. Baada ya siku mbili unaambia na shida ya 200,000. Kakupa 200,000 umetumia. Next time una shida ya 300,000. Kakupa. Baadaye mmekutana ya kukutana yakawa ya kuwa, and then unamwambia akanichezea tu kaniacha. No, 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 alinunua.
Haya, ni muda wako kujifunza kuhusiana na wapenzi ambao sio type yako.
Yes.
Umesema hii kabla.
Yani vuka sasa. Like kama mimi, my taste is tall, black, chocolate. But I always wish to go the other side.
Unakatazwa na nini sasa?
I always go the other side. Wewe nadhani ni shuhuda, wewe unaelewa. Umeelewa?
Usinishirikishe, usinishirikishe nikakabwa baadaye.
Yaani mimi that's my taste.
Ehe.
Ndivyo nilivyokuwa. When I was growing up, university na nini, I always loved black, chocolate, Tall and wanawake kidogo ambao so yani gunia la viazi, yani robesa, no, yani size jeans isivuke 34 36. That was my type. Lakini as life goes by, zile needs na wishes zimebadilika. Sasa basi, kwa watoto wa kike na wa kiume, watoto wa kike wamekarishwa na miziki na tamthilia, yani everybody is a handsome man, handsome, handsome, lakini handsomeness does not pay bills. Anaweza akawa ni handsome ndio kwa muonekano wako. Mi napenda wanaume warefu weupe hivyo, mi napenda wanaume warefu weupe. Hasa warefu weupe ndo wanaokufanya kila siku chakula kikiwekwa dining table msasani, hauli chakula, unalia tu mezani, unamconfuse baba yako na mama yako. Si uachane na hao warefu weupe, nenda kwa wafupi weusi, si unaeleweka?
Yeah.
Ambao wanaweza wakakuheshimu, kwa sababu mwanamke yote anatafuta mwanamume mwenye sifa mbili: mwanamume ambaye atamheshimu mbele ya watu na atageuka fisi in private. What did I say?
The vice versa.
You need a man who is going atakaye kuheshimu hadharani na kwenye giza atakuwa fisi.
Sometimes haya, huu ni mwaka wa vijana kutafuta mentors, kutafuta godfathers walio sahihi.
Godfather, Godfather muhimu.
Sasa maana unaweza ukampata godfather maisha yako yakawa mabovu.
Yes, the right godfather. Tafuta godfather ni muhimu, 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 muhimu. Achana na baba yako aliyekuzaa,
Kuwa specific na types of godfathers.
na inategemea wewe unataka godfather wa career ipi.
Maana unaweza ukatafuta godfather, ulishaangalia movie filamu ya Godfather, The Godfather, ukakutana na wastaili hiyo,
No, nachosema ni kwamba the right godfather na kila mtu anajua.
ukaishia je, yes.
Usimfate mtu ambaye at times ni too delusional social media. Mtoto wa kike ukasema mi role model wangu fulani, yet you know more than 100 men wamesha fling na yule mtu na amewaanika wote on social media. Wewe unajua alikuwa na huyu na huyu na huyu na huyu la fulani alaota mbawa, and then unamfaa mi napenda niwe. No, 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 people who have succeeded in areas, if ni wewe ni unapenda role model wako na maybe una practice medicine, tafuta maprofessors ambao ni qualified wazuri.
Yeah. Wana good reputation.
Yes, go that line, kwenye line hiyo. And pia kuna kitu chengine, when unapoona watu ambao ni manguli kwenye tasnia, kwenye taaluma fulani, maybe ni Muhimbili pale, maprofessors wale mabingwa upasuaji, they are talking, na wewe ndio umetoka kwenye allied sciences hizo, ni doctor nao umequalify, shut up. Ukikutana na wasanii wale manguli wako sehemu wanaongea, the likes ya kina JB na nani, they are talking, shut up, kwa sababu yani huna cha kuchangia, because wao wakikaa kimya inabidi uogope. Kwenye mpira hapa hivi ukikutana na watu kama akina Maxime, akina Mgunda, they are talking, na wewe ndio hivyo huko huko chini unachipuka kwenye mpira, shut up. Na maana ya kusema, naona unanishangaa, una chochote cha kucontribute?
Kwa nini? Na kushangaa ndio. Acha mambo yako bwana.
Sikiliza ninachokwambia.
Na mada na mimi ya kuongea.
Usiwamislead hawa vijana, please, naomba, please, naomba, unless they say so.
No, what if I have something to say?
You don't know what. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie,
So wait, what are we teaching them? Discipline, fear.
ngoja nikwambie, so fear.
Right to know opinion.
Ngoja nikwambie, wewe kama una play soccer, you've got nothing, kijana upcoming kwenye soka, kumlecture Mgunda on soccer, si unanielewa?
Okay, are you talking about kuwa lecture au kucontribute?
Sasa ngoja nikwambie,
Yani ulivyokuwa unasema shut up, uwe specific, kuwa specific.
shut up. Hapo anazungumza madaktari nguli nguli kwenye ile, na hiyo ndio unapeleka wenzako kwenye korongo.
So no, kwamba hawakosei?
It's not it.
Kuwa specific, Roy. Unaongea, I can contribute. Pengine hata wazo langu likasikika.
Rukia, can I ask you, we are on live TV. Do you really want to go with me in this path?
Twende tuwaeleweshe watu. Unaposema ni shut up, kuwa specific.
Nachosema, okay. Sisi umekuja mwenyewe, acha tumalizane.
Twende.
Wanazungumza watu ambao ni maguru maguru kwenye taaluma. Wewe unaongea nini? Yetu ni upcoming kwenye hiyo taaluma.
Naweza nikaa na opinion.
Opinion ipi? Opinion yako ina constitute expert opinion?
There's freedom to speak. Inaweza ikaongeza kidogo.
Inaongeza nini?
Inaweza. Sasa Roy, unafundisha vijana kufanyaje?
Ngoja nikwambie, listen so that you can learn.
Kuwa waoga.
Ninachoambia hawa, listen when the icons are talking so that you can learn.
Haturuhusi kuuliza.
You can keep you, ngoja nikwambie, you can run your mouth and then the gurus are going to keep cool.
Ngoja nikwambie, when the gurus are silent, you're in trouble because watakuacha hivi. Ngoja nikwambie, achieving something in life, excellence kwenye tasnia comes with ego, natural ego. So when you talk, una bruise ego za wale, they are likely to let you go, na ukaja mpaka unastaafu ukawa ukupanda cheo zaidi ya medical officer. Yani mimi na balance vitu hivi vyote, lazima uvielewe.
Nimekuelewa. I think cha msingi ni uwe specific with the type of talking.
You keep cool when the gurus are talking.
Be specific with the type of talking. Sababu hapa sasa tuna groom vijana ambao wataogopa hata kuuliza maswali kwa sababu Roy alisema shut up.
So kuuliza na kuchangia opinion, hawa ni experts wanaongea. Opinion gani unaoleta mezani?
Roy, hujawahi kufundishwa na mwalimu na akakosea? Mwalimu wako darasani na akakosea kitu.
Sasa mi university niliyosoma ukusoma wewe, mi sikusoma hivyo ulivyosoma.
Sasa tuko hapa tunasoma hapa na mwalimu anakosea.
Ndio maana sasa mwisho wa siku tutaanza kuzungumzia institutions. I studied this, I was lectured na professor. So ngoja mimi nikwambie, mimi in my areas ya vitu nilivyosoma, when watu walionitangulia wanapozungumza, I shut up.
Aha.
Mimi kama wewe ume make choice ya when wao wanapozungumza waliokutangulia unachangia, so be it.
Thank you. If I think kuna kitu relevant naweza kuongea kikachangia, nikarekebishwa, kikaongezwa, ndio mwanzo. Ask. As long as unaongea kwa heshima na
Bana, kuchangia an opinion before experts na kuuliza swali are two distinguished issues.
Then be specific next time. Tusimconfuse huyu kijana, tunampa vya kwenda navyo mwakani, asikae kama mbwa aliyemwagiwa maji kwa sababu Roy alisema usiongee.
Nimesema kwenye hizi taaluma wako we unasikia unajaribu kutwist hili swali liende direction nyingine.
You need to put it right.
Ngoja nikwambie, exuberance yako isikupush to the wrong direction. When experts are discussing, unaweza ukawa by mistake umeingia katikati yao.
Aha.
Shut up.
Aha.
Let them do the talking, do the listening.
Specification. Sasa umeeleweka.